Takiva kibla ya namna hii, maguu yaekelee huku, sasa tukuanza kuoshwa na huku bismillah wa ala millati rasulillah, na huku tayari wenye kutia mai, wenye kumuosha ule maiti, na kuambia maiti umkamue mpaka lea pole pole tu, uchafu wote ulioko utatoka. Mzunguo upande huu wa huku, tia mai namna nyingine, utia mai mwingine, ushie sabuni usugua sehemu ya siri utatia mkono, na aula sehemu ya siri ikipatikana ya mbaba aje mwenyewe mwane au nduye, hasa sehemu za siri tasafisha uzuri kama unasafisha wewe mwenyewe ilipokuwa hai, tamzungua upande wa pili, hali kadhalika. Umeweza kumaliza hapo, ile nguo utaitoa ambapo kwamba umeoshea, tafutwa namna hii ndio kana mara nyingi huwa ni watu wanne kwenda mbele, amevuta huku wawili, nyingine watayari wengine wawili washishe nyingine kabisa, hii ile hutoka, hii nyingine upanda kabisa namna hii, akaoshwa mai. Maliza ile ya kuoshwa mai, itatolewa itaikuwa kavu. Ingawa sehemu nyingine alhamdulillah hakuna kuwekana, ukisa kufa ziko kabisa, lakini sisi tuna mambo yetu pengine sampuli mbali haya, mpaka asubiri fulani, asubiri fulani. Mara pili umekuya tena masala mtu umezikwa amekufa asubuhi, takuweza kwa jioni saa 8 ataangaliwa, pengine ile osho la kwanza hakuosheka kwa uzuri, taoshwa tena mara pili. Na kwenye kuosha mara nyingi ukiwekwa chetezo tini, sababu kile kinyesi kitakachokutoka pale huwa ni harufu mbaya, ndio utakuta uwekwa udi ama air fresh ama ngine kuna perfume, utakuta mtu mwingine pengine imekuwa kitu cha perfume upija kule ndani ya room ya maiti wakati wa kuoshwa, kustiriwa harufu ya ule maiti. Ukimaliza ndio tutaanza kumkafini maiti yetu. Tutakuwa na yani ya mkunazi, tunadhani kila mtu wa mkunazi, ya matumba ambayo sidri kwa na kafuri. Sasa tukitoka hapo kwa tayari ni kurakibisha sanda, ni kurudi mara pili ya kiosho, osho la pili kwenye kukafini, ni kutatiwa sanda yake akapekwa zake mahali pake. Wakati kaliko bado vile vile, naam, kwenye kumkafini maiti, tukirudi nyuma, hakikisha wewe mwenye kuosha lolote utakalo.